Nilipata Asidi akiongea na Fardosa. Asidi akamwambia Fardosa, enda haribia nani shangazi jina. Fardosa akasema, Asidi akasema, si uko na simu yako? Nikamwambia eh. Nikamwambia akale twende basi. Nani Asidi akaniambia enda mpelekee nani Fardosa mrekodi haribia nani shangazi jina.
Mharibie shangazi jina, ati mseme ati amenyang'anya sijui bag, sijui manguo, mi sijui hata na pesa.
Na pesa.
Aya, hawa wasichana wakikurekodi ulikuwa unajua na kurekodi hawa wasichana wawili.
Pengine watu basi na rekodi mimi, lakini mimi jaangalia basi.
Na ukisema ati umenyimwa chakula, kuna chakula wamekunyima.
Hakuna chakula wao nanyima mimi.
Ile siku si tulipea kila mtu chakula.
Sinapata mimi unga ngano na unga Kila kitu yote.
Mafuta, kila kitu. Kila mtu alipata kenye inatoshea.
Maziwa mala ndio mimi nalia.
Aya, hakuna mtu alipata maziwa mala. Aya, watoto
Oh my goodness, we kwani watu husahau for sure guys. Achani niwaambie masomo ni kitu ya muhimu sana. Yani unataka kuniambia this girl, yani huyu mama amesahau na siku ngapi mahali ametolewa na shangazi mpaka mahali amefikishwa saa hizi amesahau. Very sad.
Nimepeleka shule, nimelipia mtihani ama sijalipia?
Amelipia.
Kwa nini unasema watoto wako wanahangaika?
Maziwa mala na nyama ndio mimi
Wachana na mambo ya maziwa mala. Mbona mnaenda
Oh my goodness guys.
Nani na rekodi mimi
Uliza hao wasichana.
Huyu msichana ni kama ameajiri watu kila siku, yani anataka akue akikunywa maziwa mala.
Nani rekodi mimi? Huyu dada yangu sasa. Semea yeye ajui kitu ile nafanya. Semea.
Alisema chupa 10 na nyama.
Mimi nakosanga na huyu kila siku, kila siku.
Sasa mnasikia, but
Fardosa, mimi ona.
Lakini huyu dada yangu.
shangazi mahali amefikisha huu msichana,
Fardosa, mimi nakunywanga chang'aa.
Hakuna.
Mimi nakunywanga chang'aa.
yani huu msichana anafaa amshukuru
Hakuna ona kunyanga chang'aa.
Mlikuwa mnamwambia mimi nakunywa chang'aa.
sana sana shangazi. And another thing, let me tell you guys, huyu msichana anafaa akuwe na akili, cause let me tell you
Alisema nakunywa chang'aa na nani nani huyo kijana ya
Mimi nakunywa
Najua nini shangazi?
guys, huyu msichana ana akili. Imagine ufanyiwe hiyo yote na bado unakuja hapa kupayuka payuka.
Najua nini? Hii watoto analia sahi mbele yako. Nyama sasa hii kitu yote.
It's very sad, very sad.
Na mambo ya maziwa mala.
Kwani shangazi nani na rekodi mimi sasa?
Mbona mnaenda refugee? Uliza hao wasichana.
Nani rekodi mimi? Huyu dada yangu sasa.
Sio unasema hakuna mtu anakupatianga chakula.
Semea yeye ajui kitu ile nafanya.
Si unasema hakuna mtu anakuletanga chakula.
Semea. Mimi nakosanga na huyu kila siku kila siku.
Fardosa, mimi ona.
Lakini huyu dada yangu.
Fardosa, mimi nakunywanga chang'aa.
Hakuna.
Mimi nakunywanga chang'aa.
Hakuna ona kunyanga chang'aa.
Mlikuwa mnamwambia mimi nakunywa chang'aa.
Yeye ndiye alisema.
Alisema hivyo.
Sisi hatujaambia, yeye ndiye amesema na mdomo yake.
Nakunywa chang'aa na nani sijui nani huyo kijana ya pikipiki anaitwa nani?
Mimi nakunywanga chang'aa.
Najua nini shangazi? Najua nini? Hii watoto analia sahi mbele yako. Nyama sasa hii kitu yote. Kwani shangazi na kunyanga chang'aa?
Sio ndio umesema?
Kajili ya maziwa mala basi yeye na nyuma mimi.
We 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 we, acheni niwaambie ujinga ni kitu mbaya. Sisi kwetu wa Kikuyu tugaga atiriri, ria tunini urie ihinda inene, ukule tu pole pole, ukule for a long period of time. Usikule tu na ile kuona na ukumbuki mambo ya kesho. Saizi this girl Fardosa, let me tell you, kuna siku itafika hiyo maziwa mala anasema asipochunga, asipojifikiria, cause you know guys, hii ni opportunity alikuwa nayo. Hii opportunity, unajua this girl shangazi alikuwa asha muintroduce this girl Fardosa to the world, okay? Akashakuwa ako na account yake. Saizi angeenda tu kidogo Fardosa apewe ile account ajikontrolie, lakini saizi ashaonyeshana ni mtu mbaya. Let me tell you guys, hakuna venye sasa shangazi atakuja kumnini, na kama ni mtu mbaya ama mtu mwenye, by the way, mimi kama mimi sipendi kwanza mtu ananisumbua sumbua bure. Mimi siezi, mimi huyu sasa namweka kando na deal na wengine. Kama ni kumgaia tu nitamgaia chakula zake, but venye alikuwa tu anamuonyeshana kwa kamera aache tu. Although pia Fardosa hapo ni kama amekuwa ni kama the star, cause pia watu wengi sana walimpenda until now. Hata venye ameongea hapa watu wengine wanampenda, wanasema kuwa ni chang'aa inafanya aongee hivyo. Guys, it's very sad. Imagine watu wanasema hiyo ni chang'aa, eh? Acheni tu tuendelee kusikia tuone venye anasema.
Mimi nakunywanga chang'aa Fardosa.
Hakuna na kunyanga dada yangu. Mimi tu peke yake ndio na kunyanga.
Kuna siku umefika kwenu ukasikia mama yako na watoto wamelala njaa.
Mama yangu ndio huyu, si ndio?
Aya, mama umeilala Njaa.
Hajawahi kulala na njaa.
Aya, iwa tena ndio anasaidianga wa mama yako ama ni mimi?
Wewe ndio nasaidianga mimi.
Kwa nini mnaenda kuniongelea vibaya kwa refugee?
Kuna naongea sasa kwa refugee?
Si wamekurekodi ma video?
Mavideo. Mvideo gani?
Hawa wasichana si walikuwa na kurekodi.
Shangazi, hiyo kitu ni uongo yote. Jesema
Hujasema na unaongea kwa mavideo, ninapigiwa masimu ati wewe unateseka. Nani alikwambia uende refugee?
maziwa mala basi ndio natafuta. Na nyama.
Aya, chakula yenye tulikupea kwa nini unaenda kuuza kwa chang'aa?
Chakula gani?
Ile yote yenye tulikupea iko wapi?
Iko saika nyumbani.
Uongo, hauna kitu nyumbani.
Saa hizi napika mchele na viazi.
Mchele gani na sisi tumetokea kwenu sahi?
Ah, twende saa hii nyumbani yangu.
Fardosa.
Oh.
Unajua wewe si mtoto mdogo.
Twende saa hii haraka. Mimi sio mtoto kidogo.
Wewe ni mama mkubwa.
Mimi nasema wewe nisaidie hata pikipiki nipande pikipiki.
Umeniambilia tumekutana na wewe wapi? Tumekutana na wewe wapi? Kila siku tangu tufike kutoka Nairobi unaenda kunywa chang'aa. Mimi wewe si mtoto mdogo nikufuate fuate. Mimi niko na watu wengi ya kushughulikia, si wewe peke yako.
Natafuta basi maziwa mala, nimemiss maziwa mala.
We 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 we, huyu msichana sasa anafaa apewe a very very good lesson, cause let me tell you guys, hakuna vyenye yani atakuwa anasema changu vu. And let me tell you guys, watu wengine kweli wanakuanga wajinga. Sasa niambie, unaona hata venye alikuwa anatreatiwa na shangazi, hatakuwa anatreatiwa hivyo, cause kitu ya kwanza shangazi akiendelea tu kunini karibu na yeye, downfall ya shangazi itakuwa ni Fardosa. Cause let me tell you guys, hakuna kitu mbaya kama the moment unataka kusaidia mtu, unafanya kila juhudi, okay, wale watu wakae maisha mazuri, but behind the scene hawa watu hawaoni. Lakini ukishaanguka ndio utasikia wanakuja kukuomba msamaha, tusaidie. Cause guys, let me tell you, nani, this girl shangazi amesaidika sana na Fardosa, and for sure pia Fardosa on the other hand, yeye amesaidika sana cause tumbo yake kila wakati inaingia nini? Inaingia mara. Inaingia nyama. Niambie saa hizi akishamharibia shangazi, maybe shangazi huwezi jua, maybe amejisavia kakitu. You never know. Huh? That girl, I know she's clever. Mimi nilimsikia ile time yenye alikuanga Saudi Arabia. She's very very smart, okay? Maybe amejisavia kakitu. So in case hata yeye aporomoke ama hiyo foundation yake iende chini, yeye hata regret. Cause let me tell you guys, ile time yenye mlisikia ati ameingia tu Citizen hivi, watu wakaona story yake. Ni watu mnafikiria ni watu wangapi walimtumia pesa? Siku hizi anaendaga huko kwa huko au anakaa, ana advertise ama anawaweka kwa kamera, watu wanachanga pesa. So let me tell you guys, it was a very very good opportunity for Fardosa, but saa hizi ameiwaste kabisa.